Habari mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai uko poa kabisa, na huu ni ule muda mzuri kabisa kwako wewe. Umetulia, umechill, aidha uko nyumbani au uko kazini au uko safarini au labda uko sehemu popote pale ulipokaa, na umeamua kuchukua muda wako na kuendelea kututazama sisi mwanafamilia wako bora kabisa wa Raji Fun TV. Na sisi bila kinyongo, bila ajizi, tunaendelea kukuelimisha, kukuhabarisha na kukujuza yale mawili matatu ambayo yalikuwa bado hayajakufikia kwa wakati zaidi.
Naweza nikasema kwamba hii ni kama gundu, lakini pia naweza nikasema hii ni kama bahati au ni kama zali. Hii ni listi ambayo ya wachezaji ambao wanaachwa Simba, eh? Wachezaji wanaachwa Simba na wengine wanaingia Simba, yani ingizo jipya la Simba Sport Club. Wa kwanza ni Shiboub. Shiboub bana ni jamaa ambaye alikuwa vizuri sana, alianza msimu vizuri. Jamaa alikuwa ni mkata umeme vibaya, hamna hata mimi mwenyewe namkubali pale kati yani, unaona? Alipambana sana hata kwenye kombe la Mapinduzi, jamaa alipambana pambana nini nini, lakini mwisho siku akakutana na mjamaa mwingine naye ni kiwembe mno yani, unaona? Yani ile hali ikawa imemwendea vizuri jamaa, lakini mwisho siku Shiboub akajikuta amekalishwa benchi na kuonekana yeye sio lolote na wala hawezi, yani upepo ukawa hujamwendea vizuri. Hatimaye Simba wameamua kuachana naye. Unaona? Mwingine ni beki ambaye ni kisiki sana. Huyu ikumbukwe vyema kabisa alikuwaga pale Azam Sport Club, lakini mwisho wa siku akaenda zake nje kwao huko, lakini mwisho wa siku baada ya kwenda huko Simba Sport Club wao wakamrudisha ndani ya kikosi chao. Lakini jamaa akafanya vizuri, amepambana sana, lakini sasa hivi inaonekana kama vile kapwaya kidogo. Na malengo ya Simba wao wanataka mtu ambaye yuko pale imara zaidi kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa Afrika yani, unaona wao malengo yao wanaelekeza sana huko. Kwa hiyo wameona kuna haja kubwa sana ya kuachana na Wawa. Unaona, wakiachana na Wawa afu mwisho siku waweza kumleta mtu mwingine ambaye yuko bomba zaidi kuliko yake yeye. Unaona? Kwa hiyo jamaa amejikuta kuwa na msimu ambayo yani msimu wake ni sio mbaya sana wala sio mzuri, lakini kwa usajili wa kimya kimya ambao wanataka kwenda nao Simba wanaenda nao taratibu. Kwa hiyo ameamua kuachana na jamaa huyu Wawa na kuweza kumtafuta mtu mwingine ambaye anaweza akawa kiraka zaidi pale kuliko yake yeye. Lakini mwingine ni Ibrahim Kadabra ama Ajibu. Unaona? Jamaa ni mkali sana yani, jamaa anapambana na jamaa ana uwezo mkubwa sana. Nafikiri kila mmoja anaelewa skills zake jamaa, unaona ni za hatari mno. Lakini jamaa kaenda pale Simba amekosa namba kabisa yani, na kuonekana sio lolote yani. Sio na maana kwamba ajui, lakini jamaa upepo kamwendee vibaya, maana kakutana na jamaa mwingine pale Mzio Njemba ni hatari na pambana kinoma. Unaona jamaa amejikuta kuishia benchi yani. Jamaa anasugua anasugua anasugua, lakini hatimaye mkataba wake umeisha na Simba wameamua kumweka pembeni. Unaona? Na sio mwingine huyo ni Ajibu. Unaona? Lakini tuende mbali zaidi kwa Ramadhan Shiza Kichuya. Jamaa alikuwa Simba, lakini mwisho siku akamuuza bei nzuri sana akaenda zake nje. Unaona? Jamaa baada ya kupambana huko nje, lakini bahati ikawa sio bahati, jamaa akawa ni mtu kukaa benchi sana yani, unaona? Kwa hiyo jamaa akaona hii inaweza ikawa balaa sana huku, naweza kiwango changu kienda ndivyo sivyo. Unaona? Jamaa akaamua kurudi zake Simba. Unaona? Simba wakaamua kumrudisha Ramadhan Kichuya, yule jamaa wa goli kona, unaona? Lakini jamaa alivyorudi pale mwisho siku yani imeonekana kwamba yeye sio chochote yani, ameshindwa kabisa kufurukuta yani kupata namba, ameishia kukalishwa benchi sana yani, unaona? Kwa hiyo jamaa naye mkataba wake ndio umeshaisha. Kwa hiyo Simba wameona hawana budi kumuongezea mkataba ila akaangalie tu maisha mengine yani, unaona? Kwa hiyo wameamua kuachana naye pia. Hiyo ni listi ya wachezaji ambao wanaachwa Simba. Je, wakina nani wanaingia? Na hii ndio orodha yao ya wachezaji ambao wanaingia Simba. Wa kwanza kabisa ni Papy Kabamba Tshishimbi kutoka pale Young African Sport Club. Inasemekana kwamba jamaa sasa hivi yuko huru kabisa yani, unaona? Kwa hiyo atasajiliwa Simba kwa ada ambaye ni nzuri yani ya bei ya chini sana, kwa sababu kwanza yuko huru, unaona? Alafu inaonekana kabisa hata Yanga pia nao wameshavurugana naye, kwa hiyo hawana mpango naye, unaona? Lakini mwingine anaitwa Bernard Morrison, jamaa mmoja hivi ya pale Ghana, jamaa mmoja nyeusi ti, lakini ni fupi, lakini ni jeuri kichizi yani, unaona? Hii jamaa bana imeisumbua sana klabu ya Young African Sport Club na mpaka sasa bado hakuna mwelekeo wowote. Lakini inasemekana kwamba hizo ni figisu za Simba kwamba za chini kwa chini wanamhitaji sana jamaa aweze kutua pale Pale kwa wekundu Msimbazi yani, unaona eh? Lakini hata hivyo maongezi yanaenda vizuri, wanaendelea vizuri. Inasemekana kwamba jamaa kule Yanga muda si mwingi wanaweza wakamalizana kwenye ile mikataba yao ile, unaona. Kwa hiyo Simba wanaweza kumnyakua jamaa tena kwa ada nzuri zaidi, tena ya bei chini sana, kwa sababu jamaa atakuwa huru kabisa yani. Unaona jamaa mwingine ambaye anahusishwa sana Simba na yuko mbioni kabisa kumalizana na wekundu wa Msimbazi au, unaona, wabingwa wa nchi. Unaona jamaa mmoja anaitwa Frederick. Unaona jamaa Frederick kutoka pale timu moja inaitwa Chippa, unaona, United ya kule Burundi yani, unaona yeah, jamaa anachezea kule, jamaa ni mkali sana yani, jamani, yani amekuwa na msimu mzuri sana yani kwenye klabu yake hiyo, unaona. Kwa hiyo Simba wameona sio vyema sana wakapoteza nafasi hii hapa. Kwa hiyo wamemnyatia yani, wamemnyemelea jamaa ili waweze kumnyakua, na maongezi yanaendelea vizuri, na muda si mwingi kwenye usajili wao wa kimya kimya, jamaa anaweza akafanya vizuri na yani jamaa wanaweza wakamsajili, unaona yeah, ingizo jipya hilo ili timu iweze kutisha zaidi. Bana, ni hayo tu ambayo nilikuwa nakuandalia. Kaa karibu zaidi na familia ya Raji Fun TV ili uendelee kuburudika zaidi, kupata mambo kama haya kwa haraka zaidi. Pia usisahau kusubscribe ili uwe mwanafamilia bora zaidi. Niseme tu bye bye.